Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa mfuatiliaji wa kipindi cha Tembea na Mama Maria, leo tunaangazia maisha, kuanzia leo tunaangazia maisha ya watoto wa Fatima na kifo chao mmoja mmoja, na tutaanza na maisha na kifo cha Fransisko Marto. Fransisko alizaliwa Juni tarehe 11 mwaka 1908. Huyu ndiye aliyekuwa wa kwanza kufariki kati ya watoto wale wenzake. Ilikuwa ni baada ya kuonja pendo la uzuri wa Mama Bikira Maria ndipo alipotamani sana kufa mapema ili awahi kwenda kuishi naye mbinguni. Mwaka 1918 huko Ulaya uliibuka ugonjwa wa homa kali ya mafua ujulikanao kama Spanish flu. Ugonjwa huu uliwapata watu wengi sana ikiwa ni pamoja na Fransisko. Ugonjwa ulikuwa mkali sana kwa Fransisko na ulimtesa mno kiasi kwamba alilala kitandani kwa muda mrefu zaidi. Lucia alikuwa akienda kumsalimu na kujua hali yake. Mara nyingi alimuuliza ikiwa maumivu yalikuwa makali mno kwake. Fransisko alijibu kuwa maumivu ni makali sana, lakini hajali kwa kuwa ni kwa mapenzi ya Yesu, yeye anayafurahia. Mara kwa mara alipenda kusema, bado kidogo nitakwenda mbinguni. Hebu fikiri, imani kubwa hii inaungamwa na mtoto mwenye umri wa miaka 10 tu. Lucia alimwambia akifika mbinguni asisahau kuwaombea wakosefu, yeye Lucia, Yasinta na Baba Mtakatifu. Fransisko akamwambia, sawa, ila kazi yangu kubwa huko itakuwa ni kumtuliza Bwana Yesu. Siku moja asubuhi Fransisko alizidiwa sana. Lucia akaitwa aende kumuona binamu yake mgonjwa. Lucia alipofika, Fransisko akaomba ndugu zake wote watoke nje ili wabaki yeye na Lucia tu. Walipotoka chumbani, Fransisko akamwambia Lucia kuwa anataka kuungama ili apokee komunio takatifu kisha afe. Akamwambia Lucia amsaidie kukumbuka dhambi alizomuona akitenda. Ndugu zangu, si vibaya endapo katika maandalizi ya kitubio hata sisi pia kunyenyekea na kuuliza kwa baadhi ya watu wanaotufahamu juu ya dhambi walizoziona tukitenda. Tukubali pia kuhukumiwa na wenzetu kabla ya kujihukumu sisi wenyewe, ili tusijipendelee. Hii pia ni namna ya kujikana mwenyewe. Lucia akajitahidi kumtajia Fransisko yale aliyodhani yafaa kuungama. Kisha akamtuma aende kwa Yasinta akamuulize dhambi nyingine anazofahamu Fransisko alizitenda. Yasinta akampa Lucia orodha ya dhambi ambazo Fransisko alitakiwa kuziungama. Lucia alipomweleza Fransisko, akamwambia kuwa hizo alikwisha kuziungama tayari, lakini akasema anaweza kuziungama tena. Akafanya sala ya kutubu na kumwomba Lucia amwombee msamaha kwa Yesu. Baada ya hapo alimwomba Lucia amuite paroko. Paroko alipofika alimpatia huduma ya maungamo na kumwambia kuwa angempelekea komunio takatifu kesho yake. Kesho yake paroko alitimiza ahadi, akampelekea komunio takatifu. Akisha komunika alimwambia Yasinta, mimi nina heri zaidi kushinda wewe. Yesu yuko ndani yangu na sasa naenda zangu mbinguni. Baada ya Fransisko kupokea Ekaristi, Lucia na Yasinta walishinda kando ya kitanda chake. Fransisko alikuwa ameishiwa nguvu ya kusali, hivyo akawaomba Lucia na Yasinta wamsalie rozari. Usiku ulipowadia, Lucia akatakiwa kurudi nyumbani akamwambia Fransisko, "Kwa heri Fransisko, ikiwa utasafiri usiku huu kwenda mbinguni, ukifika huko usinisahau, unasikia?" Fransisko akaitikia, "Hapana, sitakusahau, usiwe na shaka." Kisha akaukamata kwa nguvu mkono wa kulia wa Lucia, huku macho yake yamejaa machozi. Lucia pia akabubujikwa machozi. Fransisko alikuwa ameishiwa nguvu kabisa. Lucia akamwambia taratibu, "Kwa heri mpaka tutakapoonana mbinguni." Lucia akaondoka. Mama yake Fransisko akabaki chumbani. Ilikuwa usiku wa tarehe 4 ya mwezi wa 4 mwaka 1919, wakati Fransisko alipomuita mama yake na kumwambia, "Mama, angalia ule mwanga mzuri karibu na mlango." Ilikuwa kama saa 10 hivi za alfajiri. Fransisko akatulia tena, akamwomba radhi mama yake kwa makosa aliyowahi kumtendea. Ikaonekana kama maumivu yamekwisha. Uso wake ukang'ara kwa mwanga wa kimalaika. Hapo roho yake ikapaa mbinguni mikononi mwa Mama Maria. Huo ndio ukawa mwisho wa Fransisko hapa duniani. Lucia anaeleza kuwa uchungu wa kumkosa Fransisko ulikuwa mkubwa sana kwake. Fransisko japo ni mtoto wa miaka 10 tu, lakini ameonyesha imani ya juu kabisa kwa Mungu. Mtoto Fransisko anafurahia mateso yake na hivyo kuyahusianisha na mateso ya Yesu kwa kuyatoa kama sadaka kwa ajili ya malipizi ya dhambi zake za watu wengine na uongofu wa wakosefu. Fransisko anaamini kabisa kuwa mateso yaliyokuwa yakimsumbua kamwe hayataisha bure tu, lazima yataleta matunda mengi ya wokovu. Ikumbukwe kuwa lengo la Kwaresma si Jumaa Kuu bali Pasaka. Shabaha ya maisha yetu ni mbinguni. Tofauti na tulio wengi ambapo tuwapo katika magonjwa hatari huwa tunakuwa na hofu ya kifo, kuhangaika kwingi, mara kutafuta kwenda kuombewa, mara kupakwa mafuta, kukanyagishwa mafuta ya watumishi yasiyo mambo yasiyoeleweka. Kuna imradi kunakuwa na mahangaiko mengi sana. Kifupi tu, mahangaiko haya hayana msaada wowote kwa roho ya mtu anayejitayarisha kufa. Mtoto Fransisko anatufundisha utulivu na matayarisho yafaayo kwa ajili ya kifo chema. Fransisko anashirikisha furaha yake ya kuondoka hapa duniani. Kamwe hatishwi na ugonjwa hata kidogo, na muda wote anazungumzia kwenda mbinguni ambako ndiko liliko lengo lake kuu. Fransisko aliomba kukumbushwa dhambi ambazo alitenda kabla. Hapa kuna kitu kizuri sana cha kuweza kujifunza. Ni namna gani mimi na wewe tunafanya maandalizi ya kitubio? Au inawezekana tunakwenda tu kuungama kanisani kwa padre kwa sababu kuna ratiba maungamo. Kitu cha ajabu kabisa ni Fransisko kumuomba binamu yake Lucia amkumbushe baadhi ya dhambi anazojua kuwa alimuona akizitenda, na anamtuma kwenda kwa Yasinta pia aliyekuwa mgonjwa ili naye aweze kumkumbusha dhambi yoyote aliyomuona akitenda. Fransisko anapotajiwa dhambi zake anaziorodhesha na kisha kuzijutia ili apate kuziungama kwa padre. Pengine ingefaa yeyote anayetaka kuungama afanye kama Fransisko, japo laweza kuwa ni zoezi gumu, kwamba kabla ya kuungama, je, waweza kuuliza kwa watu wanaokufahamu ili kupata maoni yao na hata wakukumbushe baadhi ya dhambi ulizotenda. Mimi naona hii ni namna nyingine ya unyenyekevu na kujikana mwenyewe. Ikiwa kweli umekusudia kuungama kwa moyo wote, kwa maana ya kuamua kutokuzirudia tena dhambi ulizotenda, nadhani kupata maoni ya watu juu yako na hata kukumbusha baadhi ya dhambi zako wanaozifahamu ni uamuzi bora kabisa, kielelezo cha ukomavu wa kiimani. Ni heri kukubali kuhukumiwa na wenzako na hivyo kujidhiri mwenyewe kuliko kujisifu mwenyewe na hivyo kujikweza, kujionyesha wewe hauna dhambi, wewe ni mtakatifu kuliko wenzako. Wengi wetu siku hizi hupoteza muda mwingi kufikiri fikiri juu ya nani anawachukia na nani wanaowapenda. Hupoteza muda mwingi mitandaoni kulalamika juu ya kuchukiwa badala ya kujifunza kuteseka kama sehemu ya malipizi ya dhambi zao na dhambi za wengine pia. Unyenyekevu ni nyenzo bora inayoweza kumsaidia Mkristo katika kuungama dhambi kwa uchaji na ibada ya kweli zaidi. Wengi wetu tunapougua huomba huduma ya padre ili tupone haraka zaidi, au tunaomba huduma ya padre ili kuepuka kifo. Na ndiyo maana hata kama mtu hastahili kupata huduma hiyo kwa mujibu wa taratibu za kanisa, bado kutakuwa na mbinu mbalimbali za kumshawishi padre ili atoe huduma na hata ikibidi kumdanganya kabisa. Yaani tunataka huduma katika fikra za kipagani, huku tukidhani kuwa ati padre anaweza kuzuia mauti ya mwili. Sivyo? Tunaomba mgonjwa asife na kumtaka Mungu apangue mpango wake wote juu ya mgonjwa. Sasa inakuwa ni vigumu kweli kusali mapenzi yako yatimizwe na wala si yangu, kama alivyosali Yesu. Mtoto Fransisko anatufundisha namna bora ya kukipokea kifo kama alivyofanya somo wake Mtakatifu Fransisko Asizi mwaka 1224. Fransisko Marto alikipokea kifo kwa imani kuu, huku akiwa na furaha ya ajabu kabisa, akipata nafasi ya kuagana na ndugu zake hasa Lucia na Yasinta. Hakuonesha dalili yoyote ya wasiwasi, kwani yeye alijua wazi kuwa akifa ataenda mbinguni. Fransisko anatufundisha kuwa ikiwa mtu atajiandaa vyema kukipokea kifo, basi kifo hakingekuwa kitisho kwa watu. Kifo daima huwa kitisho kwa watu kutokana na wengi kutokuwa na imani kwa Mungu na hivyo kuhofia yale yafuatayo baada ya kifo, yaani hukumu. Hapo ndipo dhambi huanzia, kwa kuanza kukimbia kila kona ya nchi kutafuta uponyaji, na mwishowe kabisa ni kwenda kupigwa ramli za kienyeji. Mtoto Fransisko alikuwa na utulivu wa kutosha katika kusubiria saa yake ya kuondoka hapa duniani. Hebu ona jinsi alivyokuwa akiagana na binamu yake Lucia ambaye walipendana sana. Saa ya kufa kwako, ndugu mtazamaji, ni saa takatifu inayopaswa kuenziwa kihistoria. Ni saa inayopangwa na Mungu mwenyewe anapohitimisha hatua ya kwanza ya maisha yako hapa duniani na kukaribisha katika hatua ya pili ya maisha, yaani katika ulimwengu wa watakatifu mbinguni. Hivyo basi, saa hiyo ifikapo, ni vema kuipokea kwa amani na moyo wa shukrani. Siku ya kufa kwako iwe ni siku yako ya kumshukuru Mungu kwa mema yote aliyokujalia hapa duniani, kwa kuanzia na zawadi kuu ya uhai, yaani uhai. Siku ya kufa kwako iwe ni siku ya kuagana ndugu zako na jamaa zako kwa kadiri itakavyowezekana. Siku ya kufa kwako ni siku ya kukata tamaa. Siku ya kufa kwako si siku ya kukata tamaa ya maisha, bali ni siku ya matumaini ya kuanza maisha mapya na maisha ya kimbingu. Mwenye kujiandaa kukipokea kifo chema hapaswi kukunja uso, bali kutabasamu na kuwa na amani.
Kwa kadiri mazingira yatakavyoruhusu, siku ya kufa iwe ni siku ya kuwashukuru wote ulioshirikiana nao katika kuenzi zawadi ya maisha hapa duniani. Siku ya kufa hakika ni siku takatifu ya Mungu kwa ajili yako. Kifo cha mtoto Fransisko, kama vilivyo vifo vya watoto wenzake, vilikuwa ni vifo vilivyosaidiwa kuandaliwa na Mama Bikira Maria. Bikira Maria alikuwa na mchango mkubwa sana katika kuandaa watoto kupokea kifo chema. Mama Maria alianza kuandaa watoto wale tokea siku ya kwanza alipotokea, kwa kusisitiza kuwa tayari kupokea mateso kwa ajili ya uongofu wa wakosefu. Watoto wale tayari walianza kupata mwanga juu ya kuvumilia mateso ya kidunia ambayo ni ya kupita tu. Watoto wale walianza kuoneshwa maisha ya kimbingu tokea walipokuwa hapa duniani. Naweza kusema kuwa watoto wale hawakuwa wa dunia hii, kwani maisha yao yalikuwa ni tofauti na ya watu wengine wa kawaida. Hebu fikiri, mtoto chini ya umri wa miaka 10 anasema yuko tayari kufa kuliko kukana tokeo la Mama Bikira Maria. Hayo yote ndiyo yaliyosababisha watoto hawa watangazwe watakatifu. Fransisko ni mtoto shujaa na shahidi wa kweli wa Kristo. Je, mimi na wewe tunaonaje? Hatuna sababu yoyote ya kuhofia kifo, kwani yule aliyewaandaa watoto wale ni mama yetu wa daima. Atatuandalia kifo kizuri sana endapo kama tutaonesha nia ya kumwamini kuwa mwombezi wetu mbinguni. Mama Bikira Maria alipowatokea watoto wa Fatima, aliwaahidi kuwa angewachukua mbinguni. Fransisko ndiye aliyekuwa wa kwanza kuahidiwa kuchukuliwa mapema kabla ya wenzake. Yeyote aliye na mapenzi kwa ibada za kumheshimu Mama wa Mungu, hakika yake amejihakikishia kifo chema. Mama wa Mungu atamwandalia kifo chema, na ni yeye atakayemchukua mwanawe Yesu Kristo. Je, unawezaje kuwa karibu na mama? Kwanza kabisa umpende kwa mapendo ya moyoni na si nje nje tu. Ukimpenda utakuwa na hamu ya kumsikiliza na hivyo kutekeleza maagizo aliyotuachia. Shauku ya moyo safi wa Mama Bikira Maria ni kuona watu wote wanaongoka na hivyo kuwa tayari kumpokea mkombozi Yesu Kristo. Kumpenda Mama Bikira Maria si suala la mchakato mrefu, bali ni kiasi cha kuamua kujiweka chini ya usimamizi na uangalizi wake. Kama ni hivyo basi, sasa mimi na wewe twaweza kuamua hata sasa kwa kujijengea desturi ya kuwa na ibada za mara kwa mara kwa heshima ya Mama Bikira Maria mintarafu ibada kwa moyo safi wa Mama Bikira Maria. Na kufikia hapo ndipo tunahitimisha historia ya maisha na kifo cha Fransisko Marto. Na kipindi kijacho tutaangalia maisha na kifo cha Mtakatifu Yasinta Marto ambaye ni mdogo wake na huyu Fransisko. Kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria wa Fatima na ya watakatifu watoto wa Fatima, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana.